Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu adhabu ya kunyongwa hadi kufa Mtanzania Ahmadi Ali baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumuua mkata tiketi Farhan Malun. Mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo eneo la Sharif Shamba, Ilala, Dar es Salaam na kisha kumzika Farhani mbele ya nyumba aliyokuwa amepanga. Hukumu hiyo imetolewa na Hakimu Mkazi Mkuu Joyce Minde baada ya mahakama hiyo kuridhika na ushahidi wa mashahidi 12 wa upande wa mashtaka na vielelezo vilivyowasilishwa katika kesi hiyo ikiwemo hati ya amri iliyotolewa ya kufukua mwili huo. Katika hukumu yake, Hakimu Minde amesema ni kweli ushahidi uliotolewa umeegemea ushahidi wa kimazingira, lakini mahakama imeweza kuthibitisha ya kwamba Ali alikuwa na nia ya kuua kutokana na kushindwa kununua gari aina ya Fuso baada ya marehemu kumpa shilingi milioni 30. Katika nukuu yake, Hakimu Minde amesema kwamba kwa ushahidi wa mazingira mahakama lazima ijiridhishe kwa 100% bila kuacha shaka lolote kuwa ni kweli kilichotokea ndio uhalisia, na mahakama imeridhisha ya kuwa mshtakiwa alikuwa na nia ovu. Pia amebainisha kwamba upande wa mashtaka umeweza kuthibitisha ya kuwa kilichofukuliwa Februari 9 mwaka 2015 eneo la Sharif Shamba, Ilala, Dar es Salaam kilikuwa ni mabaki ya mwili wa binadamu. Amebainisha kuwa waliweza kuthibitisha kupitia daktari bingwa wa magonjwa ya binadamu na vifo vya mashaka Innocent Mosha, ambapo amedai kuwa marehemu Maluni kabla ya kuuawa na kufukiwa alifungwa kamba ya katani mikononi na kichwani, kisha alifungwa plasta. Hakimu Minde amesema kwamba uthibitisho wa masalia ya Maluni yaliweza kuthibitishwa kutokana na nguo za marehemu zilizopatikana zikiwa kwenye mabaki hayo ambazo zilithibitishwa na mke wa marehemu Tatu Ali ambaye alidai ndio nguo alizomwandalia mume wake asubuhi. Akichambua utetezi wa mshtakiwa Ali, Hakimu Minde amesema mshtakiwa kuweza kuleta ushahidi mahakamani kama ambavyo kwenye nyumba aliyopanga Sharif Shamba kwa sababu ya maji na umeme kuunganishwa kinyume na sheria. Pia amebainisha kwamba upande wa utetezi ulishindwa kumhoji vizuri shahidi Gumbo kutokana na utetezi wake kuwa alikuja kutoa ushahidi dhidi yake kwa sababu alimfukuza kazi katika kampuni yao. Upande wa utetezi ulishindwa kuhoji masuala ya msingi na pia kushindwa kuleta vitu vya msingi havikuletwa kuonyesha ama kuthibitisha alichokidai mshtakiwa kama swala la maji na umeme. Hiyo ni nukuu ya Hakimu Minde. Akiendelea katika hukumu hiyo, Hakimu Minde amesema kwamba mshtakiwa katika utetezi wake amedai mateso na vipigo ndio vilimfanya asaini maelezo ambayo hakuyasema yeye, lakini mahakama ilijiuliza kama maneno ya maelezo ya onyo na aliyatoa mahakamani yanafaa. Katika nukuu yake, Hakimu Minde ameendelea kusema kwamba mahakama iliona maneno yanafanana kwa sababu alichokuwa akiulizwa mahakamani ndicho kilichokuwepo kwenye maelezo ya onyo, ikiwemo idadi ya ndugu zake na jina la baba yake mzazi. Wakati hakimu anasoma hukumu hiyo saa 4 na dakika 45 asubuhi hadi saa 5 na dakika 53, mshtakiwa alikuwa akimwangalia hakimu bila kupepesa macho, na alipoelezwa kuwa amepatikana na hatia, macho yake yalianza kuwa na rangi nyekundu. Ni kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambapo inadaiwa Juni ya mwaka 2014 Hemedi Ali anatuhumiwa kumuua Farhan Maluni eneo la Sharif Shamba ndani ya wilaya ya Ilala, Dar es Salaam na kumzika mbele ya nyumba aliyokuwa akiishi. Mimi naitwa Mika Ndaba. Cosmas TZA anatupa taarifa zaidi.